Tunawasalimu wandugu wapenzi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo ni siku nzuri ambayo Bwana ametujalia kwa mara tena ili tuweze kuchangia neno lake kwa pamoja. Tunawapenda sana nyote. Na mbele ya kwenda kusema neno la Mungu, ningekukumbusha tena mwana wa Mungu neno ambalo linasema katika neno la Mungu kwamba Maranatha, au kwa usemi mwingine Maranatha, maana yake na uje Bwana. Yesu yuko mlangoni, wapendwa. Msitishwe na hivi vimbunga vya uongo, ila bwana harusi yuko tayari kuja kumnyakua bibi harusi wake. Maranatha. Tunakwenda kusoma neno la Mungu balo litatusaidia kujiandaa hii safari ya mwana-kondoo ambayo tunaichunga wewe na mimi, ili tuweze kujiandaa na kujitayarisha na kujua kile ambacho kinaweza kusababisha wewe na mimi kutokumlaki Bwana hewani. Lakini mimi nakushuhudia niko mmoja wao katika wale ambao wataingia katika lango la Mungu. Tutairithi nchi ya ahadi ambayo Baba alituahidia. Tuko katika msafara wa kwenda kumlaki Bwana wetu ambaye ni Yesu Kristo. Je, na wewe una uhakika kwamba utakwenda kwa unyakuo wa kwanza au la? Roho wa Mungu anayekaa ndani yetu hutushuhudia, wala hatuna hofu, wala hatuna woga, maana aliye ndani yetu ndiye huzijua siri za moyo wa Mungu, naye ni Roho Mtakatifu, kiongozi aliyeachiwa kanisa. Jiweke tayari mwana wa Mungu, jiorozeshe, maana safari i karibu. Ukiona wanaanza kushtuka shtuka kitu, jua kuna kitu ambacho kinataka kutokea pale. Shetani na wajumbe wake wako wanadanganya watu kwamba parapanda ilishalia, inataka kulia kwa siku ya sijui kama ni tarehe 23 na mengineyo, lakini huo wote ni uongo. Hakuna juaye siku wala saa. Ila Bwana ninakukumbusha atakuja kama mwizi. Atakuja kumchukua bibi harusi ni kufumba na kufumbua, kama vile mwivi anavyotokea kwa nyumba wewe bila kukutaarifu, ndivyo Bwana anavyosema atakavyorudi kulitua kanisa. Jiandae mapema, Yesu yuwaja. Kuna wakati Bwana alinifunulia ya kwamba chombo kimekwisha kuwa tayari, nikaona avyo imekwisha kuegesha, alafu nikaambiwa maabiria wajipakize tuende, maana safari imekuwa karibu. Ndio maana utaona wajumbe wa shetani wako wana pretend nao kuigiza kwamba wanajua ile siku, lakini hakuna aijuaye, hata mwana haijui, ila walio wa Mungu wanaomtunza Roho Mtakatifu ndani yao vizuri. Hakika ninakuhakikishia iko siri ambayo Roho Mtakatifu hutufunulia na kutuambia kaa kimya, hii ni siri ya watakatifu tu, ila jiandae, jiweke tayari. Ndiyo maana unaona mapambano ulimwenguni kote pazima yamevuma. Bibi harusi yuko na tayarishwa ili anyakuliwe kumlaki Bwana hewani. Jitayarishe tu kwa wakati tusiozani. Hakika namna ninavyosikia ndani yangu, kwa muda tusiouzani, mwana wa Mungu yuwaja. Amen. Tujiandae tusome neno la Mungu ambalo tutalizungumzia kwa siku ya leo, ili kwamba likutayarishe wewe na mimi, tujue vya kujilinda, tujue vitu na mambo ya kuepuka, ili tuwekwe tayari, ili tujiweke tayari kama bibi harusi anayemngoja mumewe. Amen. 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 Tunasoma mara moja neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, tuangalie kitabu cha Mathayo sura yake 10 mstari wake wa 37 hadi 38. Tuangalie neno la Mungu linatuambiaje mahali hapa. Mathayo Mtakatifu sura 10 mstari wake wa 37 hadi 38 inasema hivi: apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. 38 inasema, wala mtu asiyeuchukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Jina la Bwana libarikiwe na Mungu atutie nguvu hakika wapendwa. Amen. Amen, amen. Amen. Najisikia kuimba wimbo huu, halafu tutaendelea katika wimbo ambao tutaendelea na kuimba, tutaendelea na kulizungumza neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Alafu neno la Mungu limetufundisha namna gani? Haleluya, haleluya. Ona amefanya Mungu. Eti Mungu amenivua vazi la aibu. Mpendwa unayenitazama, Bwana yuko kazini kutuvua vazi la aibu ambalo tumevishwa na muda mzito mgumu, ambao tumevishwa na nyakati mbaya katika ulimwengu huu wenye dhambi na ziki. Bwana yuko tayari kutuvika gauni ambalo watatushangaa. Bwana yuko karibu kutuvika vazi la harusi ambayo wewe na mimi, kuna watu watatushangaa na kuogopa Mungu tuliyemwamini na kumtumikia. Hilo vazi ambalo ni la aibu umevikwa na nyakati na muda, hautabaki hivyo hivyo. Bwana atakufunika neema yake. Bwana Yesu atubariki sana. Neno linasema katika kitabu cha Mathayo sura 10, tumesoma 37 mpaka 38. Neno limetuambia namna gani? Neno limesema hivi, ati kwamba apendaye baba au mama yake kuliko Mungu, kuliko Yesu Kristo, eti huyo hanifai kabisa hata kidogo. Ati apendaye mwanaye au binti yake, hasha, huyo hamfai Mungu, hanifai mimi katika safari ya kwenda mbinguni. Jitahidi, ujicheki, upige konde moyo wako, uangalie ni nini ambayo umezingatia sana katika maisha yako kuliko Mwenyezi Mungu. Ni nani unampenda zaidi katika maisha yako? Je, unapenda cheo, unapenda pesa, unapenda mali ya dunia, unapenda kusema uongo zaidi, au unapenda dhambi ambayo unairudilia? Kama vile Biblia inasema eti kuna wale ambao wanatubu dhambi lakini wakairudilia mara tena. Ati hao wanafananishwa kama vile mbwa anavyokula, anavyotapika, anapotapika matapishi yale, akizunguka kidogo huwa tena anarudilia yale matapikio na kuyala tena. Na ni kama vile yule ambaye anafananishwa na nguruwe. Nguruwe anapojitakasa na kujisafisha, akiona tope tena anarudilia ndani. Huo ni muungu ambao unaonekana mbele zako. Unatubu leo, unatubu kesho, unatubu kesho kutwa, lakini ile ile dhambi ambayo umeitubu hautaki kuiacha, hautaki kukata kamba za kuiacha, unairudilia, inakuwa kama vile uko na kurudilia matapikio, mwana wa Mungu. Je, unampenda baba yako sana na mama yako au ndugu au wa familia kuliko Mungu? Eti haufai, haufai mbele za Mungu. Bwana atusaidie sana. Na mtu kama asipofaa, huyo ni bure tu.
Ati ukipenda baba au mama kuliko Mungu, kuliko kuzitii amri za Mungu, kuliko kuenenda katika sheria za Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu, eti wewe haumfai Mwenyezi Mungu wala haufai kumfuata Yesu Kristo. Bwana tusaidie sana. Mwimbaji akaongozwa na Roho wa Mungu akaimba akasema, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kufuata Yesu, nimekubali kufuata Yesu, sitorudi nyuma, sitorudi nyuma. Umekubali kumfuata Yesu au umekubali kuwafuata wanadamu? Jibu unalitunza wewe mwenyewe, jibu unalo. Amen. Lakini hili neno limekuja kutukumbusha ya kwamba apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili. Kitu kisichostahili hicho hutupwa mara moja. Kitu ambacho kinastahili ndicho hutumiwa. Sasa ikiwa kama wewe unapenda vitu na mali za ulimwengu na watu kuliko Mungu, wewe haustahili. Wewe ni wa kutupwa kwenye ziwa la moto, maana huna kazi. Neno la Mungu linatukumbusha, linasema ya kwamba mtu akishaanza kulima, akipanda, asipoendelea wala akarudi nyuma, katazama nyuma, huyo hafai katika ufalme wa Mungu. Angalia, umechukua uamuzi wa kumfuata Yesu, usiwaze kwamba utasalimika. Wengi watakupiga vita, wengi watakwambia kwamba unaanza kujiona kama wewe ndio mtakatifu kuliko wote na hakuna mtakatifu chini ya jua. Hivyo havitakosekana, maana hata Yesu naye alipigwa mawe. Usiwazie wote watakufurahia wala wakushangilie. Jiandae, umeingia kwenye vita na mwovu, naye mwovu hautamuona akijitokeza na mapembe mawili, bali ana vifaa vyake ambao ni hao hao mnaoshiriki nao. Maana neno la Mungu linasema adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwako. Adui wa kwanza wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Usiwaze shetani atakuja na mapembe, atapitia yule yule uliyemwamini na kumweka rohoni, yule yule ambaye umeona kwamba huyu ananifaa. Hapo hapo shetani atapapitia ili akuumize, lakini usiache njia ya msalaba. Maana neno la Mungu limetuambia ya kwamba wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata, huyo hanistahili. Usipochukua hizo gharama za msalaba, hayo majonzi, machozi, mateso makubwa, huo ni msalaba wa kunyanyaswa, wa kuteswa, wa kuudhiwa, wa kukejeliwa, wa kukataliwa hata na ndugu na wazazi na familia na wapendwa. Huo ni msalaba. Unapaswa kujishika vizuri sana, ujitwike huyo msalaba ili ufollow Jesus, umfuate Yesu. Umekubali kumfuata Yesu, tumekubali kumfuata Yesu, hatutarudi nyuma kutazama wanazungumzaje, kusikiliza wananionaje, wananiongeleaje. Haturudi nyuma kamwe. Ukichukua uamuzi wa kumfuata Yesu, kutakuja vingine vya kukurudisha nyuma, kutakuja vingi vya kutaka kukusaulisha mbingu ya Baba ambayo imekwenda kuandaliwa kwa miaka yote hii kwa ajili yako na yako wewe na mimi. Shetani anataka kutuzubalisha ili tusione mbingu ambazo Bwana Yesu alienda kuandaa kwa miaka yote hii alipopaa kwenda mbinguni. Usizubalishwe na mambo ya ulimwengu, usizubalishwe na masemi ya wanadamu, usizubalishwe na umaskini, utajiri, maana hivyo vyote vitabaki. Tulikuja uchi, pia tutarudi uchi. Ukijua hivyo utazingatia msalaba. Msalaba sio mwepesi, lakini ukijipeana kwa Mwokozi na kujikabidhi kwake, atakusaidia, atakushika mkono wake wa kuume wa haki yake, atakuokoa. Tusome neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Kutoka. Tuangalie Kutoka na tuambie nini kwa ajili ya hawa ambao wanaonekana kuvizingatia vitu na watu na kuwapenda sana kuliko Mungu. Hao hawastahili kwenye ufalme wa Mungu, hao ni wa kutupwa Kwenye jehanamu iwakayo moto na kiberiti. Tuangalie nini ambayo yanaweza tena kusababisha wewe usistahili machoni pa Bwana. Tunasoma kitabu cha Kutoka sura yake 20 mstari wa 7 hadi mstari wa 4 hadi 7, samahani. Kutoka 20 mstari wa 4 hadi 7 inasema hivi: usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu wala kilicho majini wala kilicho chini, samahani, wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia. Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao na kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. 6 inasema, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Bwana tukuzwe sana na Bwana asifiwe. Unaabudu vitu gani katika maisha yako? Katika hivi vyote ambavyo Biblia imetukengeusha kwa siku ya leo na kutuambia, imetupambanulia vizuri sana, wala haijaficha kitu chochote, ya kwamba usivisujudu vile vipesa, usivisujudu ambavyo unaviona machoni pako, usivisujudu vile visanamu. Unaweza kusema mimi sina sanamu za kuchonga, lakini ukajikuta wewe unapenda mtu fulani kuliko kumpenda Mungu. Unampenda sana. Biblia inatuambia tuwapende watu, lakini usipitishe mpaka. Maana Biblia tunakumbuka natuambia waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Lakini mara tena inatuambia apendaye huyu baba na mama au mwana au binti au kitu chochote, huyu hanistahili. Lakini angalia, je, vile unavyovipenda, kama ni vipodozi, kama ni mambo ya ulimwengu, kama ni kusengenya na kusutana, kama ni uongo na ubishi, kama ni ulaghai wa kila namna, je, unavipenda sana kuliko vile unavyompenda Mungu? Jibu unalitunza wewe mwenyewe. Amen. Biblia inatuambia usiwe na kitu chochote ambacho waweza kukinamia. Wengi wako wanainamia pesa, wengi wanasujudu pesa, wengi wanasujudu makazi zao, wengi wanasujudu wapenzi wao na wapendwa wao, wengi wanasujudu makazi na vitu mbalimbali. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba Bwana hataki aone tuna muungu. Kuna wengine wanapenda sana, wanashika Biblia lakini wanadanganya wengine, wanajisikia wanastarehe, lakini starehe hiyo itakufikisha kwenye moto wa milele. Acha mara moja ili Bwana kuokoe. Bwana bado anakuchunga wewe na mimi. Tujisahihishie matendo na njia zetu mbaya ili aweze kutusafisha na kututakasa kabla ya neema kuisha. Alafu neno limetuambia vizuri sana kwamba ati kwamba anayevisujudia vitu ambavyo Biblia imevitaja hapa, ati kwamba ajue kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu. Wapendwa, Mungu ana wivu. Ni kama vile ukisujudia kitu kingine au ukionekana kwamba unampatikiza Mungu na mali na pesa au na vitu vingine au na watu wengine au na madhehebu zako au na believers ambazo umezifungulia roho yako kuviamini na ni vya ulaghai mtupu na ni vitu vya kupita haraka. Ati Bwana anaona ni kama vile umempatikiza na miungu mingine. Kitu chochote ambacho nakipenda sana sana sana, unakuwa kama vile umefanya poligami mbele za Mungu. Ni kama vile unaleta kitu kingine cha kumpatikiza eko Mungu, na Mungu hapendi vitu kama na hivyo. Mungu hapendi tumchange na vitu vingine wala na watu wowote wale. Lakini Biblia inatuambia kwamba tuwaheshimu wale wanaotuongoza, lakini tusiwanyenyekelee kama miungu na kuwafanya kama miungu ndani yetu, mbele yetu. Maana kuna wengine wanatishia waumini wao, wanatishia wale ambao wako chini yao, wanajifanya kama miungu mbele zao, wanajifanya kama wa Mungu mbele za wale watu. Hiyo itakuingiza jehanamu. Ukiona mtu ana pretend wala anatenda mambo kama na hayo, muepuke hata awe nani, maana Biblia inasema tutakuwa wawili kitandani, mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. Ukijua hilo, hautamfanya mtu kuwa kama muungu wako, asije akatuma wewe unabakia. Hautafanya kitu kiwe kama muungu mbele yako, isije kuwa chanzo cha kubakia katika safari tunayo ingoja ya kumlaki Bwana hewani. Amen. Ati maana mimi ni Mungu mwenye wivu, sitaki kupatikizwa na kitu chochote. Maana hiyo inamleta Mungu kupandisha ghadhabu yake na kuleta laana kwa kizazi cha pili, cha tatu au cha nne. Ndivyo Biblia inasema. Eti nawapatiliza watoto maovu ya baba zao na kuleta laana kwa kizazi cha tatu au cha nne. Unasikia sasa hapo ni kila mtu anapakata mzigo wake yeye mwenyewe, sio kushinda una kumbatiana na watu eti huyu sasa kwa sababu ananisimamia eti sasa nimuone kama Mungu vilivyo, kama vile anavyotaka. Muhepe, mkimbie, mkwepe huyo. Maana huyo ni ibilisi mara moja. Ibilisi ndiye anakuwa na viburi vya namna hiyo, aliyetaka naye kuabudiwa kuliko kuabudu Mungu. Watu wengi zaidi, Bwana alinionyesha wanaume wengi watapoteza mbingu kwa sababu ya kujipandisha mabega juu kwa wake zao na watumishi wengi watabaki kwa ajili ya viburi vya uzima, kwa sababu wanaonekana mbele za Mungu wamejifanya kama miungu, wakikanyaga kondoo za Mungu na kukanyaga waumini wao na wake zao. Sasa kama una moyo wa kiburi, jua wewe ni agent wa shetani. Hata kama unasoma Bible mara 10 kwa siku, wewe ni agent wa shetani, ni chombo cha shetani. Fanya haraka ili uweze kutubu na kuacha parapanda isije kalia ukabaki. Tajuta, utalia yowe. Ingelikuwa heri huu muda urekebishe matendo yako, utengeneze njia zako, ili kwamba ghadhabu ya Mungu isije kuangukia mara moja. Tunaendelea na kuangalia neno la Mungu katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Tunaenda haraka. Wafalme wa Kwanza sura 11 mstari wake wa Wafalme wa Kwanza sura 11 mstari wake wa, samahani kidogo. Wafalme wa Kwanza sura 11 mstari wa 7 hadi mstari wa 4 hadi 7. Tunasoma kwa jina la Yesu. Wafalme wa Kwanza 11 4-7 inasema hivi: maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake, kama moyo wa Daudi baba yake. 5. Kwa kuwa Sulemani akamfuata Ashtoreti mungu mke wa Kisidoni na Milkomu chukizo la Waamoni. 6. Sulemani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama baba yake Daudi. Kama baba yake. Amen. Tusome mstari wa 7. Tuangalie namna inatuambia. 7 inasema, Sulemani akamjengea Kemoshi chukizo la wa Moabi mahali pa juu katika mlima uliokabili Yerusalemu, na Moleki chukizo la wana wa Amoni. Bwana tuhurumie na Bwana tusaidie sana. Hili ndilo chukizo ambalo Bwana hapendi hata tumpatikize na watu wengine, hataki tumpatikize na vitu vyovyote vile ambavyo tunaonekana kuviweka kipaumbele kuliko yeye. Ukijua ya kwamba Sulemani alichaguliwa, maana Daudi alitembea vizuri mbele za Mungu, lakini Daudi alipotembea vizuri mbele za Mungu alitaka kwamba aweze kufanyaje? Aweze kumjengea Mungu hekalu, ila Mungu akakataa.
Mungu hakufurahishwa na yale ambayo ameyafanya Daudi, ingawa Bwana alikuwa anamtumia, lakini alimwaga damu. Bwana akasema, mtoto atakayetoka viunoni mwako ndiye atakayenijengea hekalu. Naona huba nzuri ndani yako ya kunijengea hekalu, lakini una damu mikononi mwako. Amen. Ila mwana atakayetoka viunoni mwako ndiye atakayenijengea hekalu. Sikia jinsi wengine wanajisakrifia kwa Mungu. Wewe ukiambiwa utolee Mungu tu sadaka, unasikia unanuna, unakuazika. Wewe ukiambiwa ufanyie mtu wa Mungu hivi, unasikia unanuna, unakuazika, unatoa na moyo huku unajikunja, hautoi kitu chochote pale. Wengine walikuwa wanamtolea Mungu, wanajisakrifia vilivyo, anamjengea Mungu nyumba. Isipokuwa sasa mapasta wa leo nao wanavunjana mioyo, unataka kufanyia Mungu hivi, wanazipotosha zile pesa, wala wanafanya mambo ambayo yataumiza wengine. Ndio maana wengi sasa shetani amewaingilia kwa makanisa zao, wanafanya pesa za kanisa wanazikamata kama vile ni vibanda vyao. Hiyo sasa ndiyo problem tuko nayo kwa ulimwengu, lakini Bwana anajua kila roho ambayo inayojitoa kwa moyo mkunjufu, Bwana anaijua na ataibariki. Alafu tumesikia neno la Mungu namna limesema ya kwamba ati Sulemani alionekana kupewa neema na fursa ya kujenga hekalu la Mungu, lakini akapewa neema akaichezesha, kama vile na wewe unapewa neema ya Goligota, lakini uko unaichezesha. Bwana anakuambia usifanye hivi, usienende hivi, unaenenda hivi. Unajishikisha kwamba dini langu linaruhusu. Ndio linakuruhusu, lakini halitakufikisha mbinguni. Wengi wamepewa neema lakini wanaichezesha. Lakini jua kwamba iko siku neema hii itaisha. Hakika ninakushuhudia kama mwana wa Mungu ambaye niliwahi kufunuliwa jambo hili siku moja, nikalitangaza hapa kwa kundi hili la Jesus is Coming Soon. Nikatangaza hili neno kwamba nimeona mtepe ambao umebaki mdogo sana unakunjwa haraka haraka. Ukiona namna nyakati ziko zinaenda haraka haraka, hautatambua chenye kiko kinatuma mida inaenda haraka haraka, lakini kuna kitu ambacho kiko kinafanyika kiroho ambacho wewe ambaye haumlindi Roho Mtakatifu huwezi kutambua nyakati na mida hiyo. Lakini nakuhakikishia Bwana aliwahi kunifunulia kwamba neema karibuni itaisha, na ikikunjwa, wewe ambaye ulichezesha neema hiyo utajuta na kulalamika, wala hautapata msaada. Sulemani akapewa neema ya kuweza kutembea sambamba na jinsi baba yake alitembea kwa kumtii Mungu, lakini hata babaye ndiye aliweza kufanya ile, alileta ile idea yeye ndio alileta kwamba tujengee Mungu hekalu. Mungu akakataa, akasema mtoto wako. Lakini mtoto alipopewa fursa ya kumjengea Mungu, naye akaleta maidoido kama vile na wewe unavyofanya maidoido katika wokovu, ukiwaza kwamba Mungu atakurehemu kila wakati, Mungu atakuvumilia, Mungu atakusubiri kwa matope unayojipaka. Hasha. Alafu tunaona hivi Sulemani akaingia sasa katika kuoa, akaingia sasa katika hali za kuabudu miungu za wakeze. Neno la Mungu limetufundisha na kutuambia ya kwamba eti Sulemani alipokuwa mzee, ati wake zake wakamgeuza moyo wake. Angalia chenye kiko kinakugeuza moyo wako, usimsubirie Kristo ambayo yuko njiani. Je, ni masengenyo, ni marumbano, ni mpenzi wako, ni mpendwa wako, ni kazi, ni pesa, ni mali, ni maua ya dunia, ni mwili huu wa dhambi tumeuvaa? Usikufanye kukengeuka na kuanza kumkosea Mungu, usije ukachezesha neema ya Golgotha. Amen. Ati Sulemani akabadilishwa, akageuzwa moyo. Kuna wapendwa, kuna watu wengi wanapenda kugeuza wengine. Unamfanyia matendo mazuri, yeye anakufanyia mabaya. Hata na wewe unaanza kusema acha basi na mimi nigeuke. Usichoke katika kutenda mema, maana tusipozimia moyo tutalipwa na Mwenyezi Mungu. Lakini neno la Mungu linatuambia, tazama nimewaacha katika ulimwengu kama kondoo ndani ya mbwa mwitu. Tembeeni, ishi kwa akili na hekima na busara. Usitembee kama zezeta. Maana kuna wengine wanapenda kutumia wengine katika kutenda mabaya, wanawatendea mabaya warudishiwe mema, lakini wanasema oh, Mungu amesema ya kwamba tutende mema mpaka mwisho. Lakini sasa usitende kama vile bila kutumia nini akili. Usipotumia akili, shetani anaweza akakuchezea. Wajumbe wa shetani wanaweza wakakuchezea. Lakini Tumia akili zako vizuri, ujue linalokupasa kufanya na lisilokupasa kufanya ulihepe, ili usimame vizuri, ujipange vizuri kumtumikia Mungu na kuenenda sambamba na mapenzi ya Mungu vilivyo. Huyu anayekusuta na kukuuzi kwamba umeanguka dhambini kwa sababu hakumridhisha tamaa zake za mwili au haukuenenda sambamba na jinsi alivyotaka kukupelekesha na kukupeleka kama vile msukule wake au kukupeleka kama vile yeye apendavyo. Yeye siye Mungu aliyekuumba. Muhepe. Hata anaweza kusomea verse 20, mwambie Bwana na akukemee. Maana wakati shetani alikuja kugombania mwili wa Musa, malaika hakuzungumza mambo mengi, lakini alimkemea tu akasema Bwana na akukemee. Kuna vingi na wengi ambao wanataka kuwaondoa wengine kwenye safari ya kwenda Golgotha au safari ya kwenda mbinguni. Mkemee huyo, mupinge na muhepe. Maana neno la Mungu linasema umpinge shetani naye atakukimbia. Ukimpinga huyo mpendwa ambaye anakusakama sana kwamba wewe hauko Mkristo, umeshaanguka. Wengi wanaambianaga hivyo, ulishaanguka, haukuwaga tena, hauko kama vile ulikuwa juu. Hautaki kutembelea mapenzi yake na sheria zake na amri zake, unazingatia sheria za Mungu. Anakuambia umebadilika, hauko tena kama vile. Anakukamata kama mtumwa wake. Ondoka katika prizo ya huyo mpendwa. Ondoka katika vifungo vya madhehebu. Ondoka katika vifungo vya watu ambao wanakutumia kama vile msukule wao. Kuna watu wengi wanafanya wengine wao kama vile wao ndio wamewaumba, wawe kama miungu mbele yao. Lakini utakutana na jikunguta na kanisani anaenda, na mahali pa kuabudu anaenda, lakini amefanya wengine wamuone kama Mungu. Pasta unayenitazama, mtumishi unayenitazama, hujawafanya waumini wako wakuone kama vile wewe ni Mungu mbele yao. Jibu unalitunza wewe mwenyewe. Para panda ikilia huendi fasi ngo, utabaki na kiburi chako hicho cha uzima, na vyeo vyako havitakusaidia kamwe. Utaingia jehanamu na vyeo hivyo na kujipandisha mabega, ukijua shetani alijiinua kwamba anataka kuwa na kiburi, akafanya kiburi kwamba anataka kumiliki, anataka kuwa mkuu kuliko Mungu. Mungu alimshusha, na wewe kiburi hicho kitakushusha. Kiburi hicho na kuhakikishia utashuka jehanamu. Na ulikuwa unasema neno la Mungu, lakini una moyo wa kiburi na kuwadharau wengine na kuwaonea na kuwapelekesha. Utashuka jehanamu na ulikuwa na cheo kikubwa. Bwana kukemee wewe ambaye una tabia na jeuri za namna hiyo. Bwana Yesu akukemee ili usimrudishe mwenzako nyuma, ili usiweze kumrudisha huyo mpendwa wako nyuma. Maana neno la Mungu linasema, linatuambia ya kwamba eti ole wake yule ambaye atakwenda kuwa sababu ya kuwapotosha na kuwakosesha wale wadogo katika wadogo hawa. Ati ni afadhali mtu huyo ambaye atawakosesha wengine, ni heri angefungiwa jiwe la kusagia shingoni mwake akatupwa baharini. Ole wewe ambaye unakuwa chukizo na kwazo. Ole wewe unayeliza wengine na kuwaumiza. Ole, jehanamu itakumeza usipotubu na kuacha. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Yuda 1, kitabu cha Yuda 1, tuangalie neno la Mungu linatuambiaje. Yuda 1 mstari wa 6. Yuda 1 mstari wa 6 inasema hivi: na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyo wahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Bwana tuhurumie na Bwana tusaidie. Kama Mungu hana santima za kuangalia hawa malaika walikuwa wananihudumia, wananiabudu, wananisujudu, wananifanyia kila chochote kile, lakini walikosa wao mara moja tu. Mara moja tu, wala sio mara mbili mara tatu, kama vile wewe unavyorudilia dhambi kama matapikio. Lakini eti Bwana hakufanya hisia ya kusema okay, ni warehemu, ni wasubiri, ni wabembeleze, kama vile neno la Mungu liko linakubembeleza kila wakati, unaanguka kwenye matope, kwenye dhambi. Eti Bwana hakuwagi na hisia, hakuweza kuwa na hisia kwa hawa malaika. Walikosa na kawaangushia wapi? Kwenye shimo. Mpaka hivi wanasubiri ile siku ya hukumu iliyokuu. Sasa kama Bwana hakuwa na santima au hisia ya kuwahurumia wa malaika, wewe na mimi je? Wewe na mimi je? Unayerudilia dhambi, unakula dhambi kama karanga, Unatafuna dhambi kama vile unavyotafuna mahindi au karanga. Ole kwako, tubu na uache, Bwana atakuhurumia. Unajua mtu akiona malaika karibia atasujudu, lakini malaika anakuambia usinisujudu, mimi ni mjoli wako, mimi ni mtumishi tu kwako wewe. Uangalie valeur au value, thamani ya mwanadamu inamzidi malaika, lakini malaika hawakupewa ile fursa ya kupewa neema, walikosa limoja na Bwana akawaangushia wapi? Kwenye kuzimu. Wewe ambaye unacheza na neema, ole inakujia. Nakupa pole, lakini muda ambao unasalia mdogo, ningekuomba au kukuambia ubadilike, maana hayo ni kazi yako, sio kazi yangu. Hata Mungu hapendi kubembeleza sana. Bwana tusaidie, alitupatia fursa ya kuokota sisi wenyewe. Tunaangalia Petro wa pili sura 2 mstari wa 4. Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni akawatia katika vifungo vya giza walindwe hata ije hukumu. Haya yote yanakuonyesha wewe unayeabudu miungu na kumpatikiza Mungu na vingine. Ati kama Mungu hakukuwa na hisia ya kuwasamehe hawa malaika ambao walikosea. Kwa maana ikiwa kama Mungu hakuachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni akawatia katika vifungo vya giza walindwe hata ije hukumu. Usicheze na neema, usicheze na rehema. Kama Mungu hakupendelea hawa wa malaika, kama vile wewe wanavyokupenda sana, unatubu leo na kesho na kesho kutwa, lakini Mungu akiona unapitisha, unavuka mstari wa neema na kuacha, unakuwa unatubutubu kama vile kelele kelele, unawazia Mungu ni mwenzako. Siku moja na matubu yako utakutana huko jehanamu. Maana Mungu hapendi tuichezeshe neema, maana najua mwanaye namna alivyoitesekea hii neema ambayo wengi wako wanaichezesha sana. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo sura 7 mstari wake wa 16. Muda umesonga, lakini mtatuia radhi ili tuweze kumaliza hii teme ambayo tumeiandaa kwa kuweza kukengeusha watakatifu wa Mungu. Mwanzo sura 7 mstari wake wa 16. Tuangalie neno la Mungu linatuambiaje. Neno linasema hivi, 7:16 inasema, na walioingia waliingia mume na mke wa kila kitu chenye mwili kama vile alivyo mwamuru Mungu. Bwana akamfungia. Amen. Hasa wewe unayechezesha neema ukifikiri kwamba haitaisha, karibuni hapa neema itaisha. Hiyo ni siri ya Mungu, lakini Bwana aliwahi kunionyesha kuna bakia kamtepe kadogo, akaniambia hii ni neema iko nakunjwa kwa haraka, ikikunjwa pafu na neema inaishi. Wewe uliyechezea neema, ukumbuke kwamba iliwahi kutabiriwa zamani wakati wa Nuhu kwamba neema itakuja, lakini itafika kipindi, itafika muda ambao neema utakunjwa, itaisha. Hapa ndipo tunasikia kwamba Mungu akamwambia Nuhu, ingiza vijike na vidume. Alafu Mungu yeye mwenyewe akasisitiza hapa kwa huu unabii, akasema kwamba Bwana akafunga mlango, yeye mwenyewe akamfungia. Sasa na wewe unayecheza na neema, Bwana yuko tayari kuifunga ile neema kama vile alivyomfungia Nuhu safina. Ukikumbuka Bwana aliwahi kunionyesha ndege na kuwa tayari inasubiri maabiria waingie, kama vile wakati wa Nuhu watu waliambiwa njoni kwenye safina, watu wakapuuzia.
Hivi ndivyo Bwana amenionyesha wakati fulani nimezungumza haya maneno. Ndege imekwisha kuwa tayari, avio au airplane imekwisha kuwa tayari, na madirisha na milango iko wazi, inasubiria maabiria waingie. Atakapofunga mlango hakuna atakayefungua, na hapo kanisa litanyakuliwa. Angalia watu wanadanganywa eti Bwana atakuja tarehe 22 na 3 na 4. Huo wote ni upuuzi na uongo wa shetani. Anataka kupumbazishe, maana usipoona sasa yamefanyika uanze kuvunjika moyo na kurudilia tena dhambi na matapikio. Halafu kwa muda usiozani paf, kanisa linanyakuliwa. Kumbe shetani alikuwa anakupuuzisha tu, anakudistract. Shetani yuko anatumika kwa huu muda na nguvu sana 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 tena sana, ili kukuzubalisha wewe mwana wa Mungu, ili kukuvunja moyo na kukuumiza. Vingi ambavyo Roho wa Mungu alinifunulia kwa kipindi kilichopita niko naviona kwa hivi. Hakika yake Mungu. Bwana aliwahi kunifunulia kwamba hakuna amani, hakuna cha amani. Ni bui unakorogwa, uji unakorogwa, ulimwengu kote pazima patatokea mashambulizi, machafuko. Bwana kanionyesha ya kwamba angalia pepo ambazo zinatumwa sasa kwa ulimwengu zimetoka karibu na shetani mahali amefungiwa, ili kwamba zije zinacharuka kwa kumuumiza sasa, kwa kuwaumiza wanadamu. Angalia leo Bwana akanipatia mesaje kwa miaka 3 au 4 iliyopita, akaniambia tayarisha watu na uambie run for your life. Hilo neno nililitangaza hapa, ukitazama kwa channel hii, run for your life. Huu muda ni ku run for your life. Kimbia uokoe maisha yako wewe mwenyewe, usitake tena kukimbia na watu. Huu ndio muda ambao Bwana amenihakikishia ndio wenye tukoemo. Kimbia kwa kuokoa nafsi yako, sio ukimbie tena na kukumbana kumbana na kubebana bebana na watu kwa muda tusiouzani. Mwana wa Mungu yuaja. Tuangalie sasa, Bwana akafunga mlango yeye mwenyewe. Hivi ndivyo neema unayoichezesha wewe mpendwa. Hivi ndivyo wakati mmoja utafikiri unaingia katika maidoido, katika matapikio, katika matope ya dhambi, unawaza tu neema iko, kumbe huo muda pap, neema ya Mungu itakuwa imefungwa. Watakaobaki itakuwa ni kilio na kusaga meno. Naweza kuyasikia na yaongea hivi tu, ukawaza ni kama vile kwenda kula ugari na nyama au na samaki. Lakini kama vile Bwana alivyonionyesha kwa wakati fulani, itakuwa ni ole ambayo watu, Bwana aliwahi kuniambia tangazia watu eti inakuja siku ambayo watu watasema kwa nini nimezaliwa. Watajuta ni kwa sababu gani nimezaliwa. Heri nisingelizaliwa kuona majungu haya na maumivu haya. Pendwa unayenisikiliza, unayenitazama, uko tayari kumlaki Bwana hewani au uko kwenye distraction, au uko kwenye uzubalifu wa ulimwengu? Jibu nalitunza wewe mwenyewe. Neema itafungwa kama vile Mungu alivyofunga mlango wakati wa Nuhu. Jitayarishe, usizubae. Run for your life. Kimbia kwa kuyaokoa maisha yako. Bwana aliwahi kuniambia tuko kwenye muda wa persecution. Kanisa, tujue kwamba tuko tayari kwenye muda wa persecution. Hayo nimeyatangaza, lakini nayakumbusha, sio kwamba na kuplease na kukusihi sana. Run for your life. Kimbia kwa kuyaokoa maisha yako. Hiyo ni fursa yako. Ukitaka unafanya, usipotaka hayo yanakuhusu wewe mwenyewe. Amen. Tuangalie katika kitabu cha Wagalatia. Wagalatia sura yake 19 mstari wake wa 21. Sorry, samahani. Wagalatia 5 mstari wa 19 hadi 21. Tuangalie namna neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Wagalatia. Wagalatia 5:19 21. Hapa Tunatahadharishwa dhambi ambazo wengi huzipuuzia wasiweze kuzitubu na kujirekebisha ili kwamba wajiweke tayari. Hizi ni dhambi ambazo Biblia inatuambia kwamba tunapaswa kuzitubu na kuziungama na kuziacha ili kwamba Bwana ajapo tu aweze kutukuta hatuko katika haya yote ambayo Biblia inatuambia kwa Wagalatia 5 mstari wake wa 19 mpaka 21. Neno linasema likituambia hivi, 19: basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitna, faraka, uzushi. 21. Husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana tusaidie sana katika haya yote, huu mlolongo ambao Biblia inatuambia ati wanaofanya mambo ambayo yanafanana kama na haya hawataurithi ufalme wa Mungu. Je, katika haya ambayo tumeyasoma katika Wagalatia 5:19 21, hakuna mojawapo ambayo Roho wa Mungu anakuambia na kushuhudia dhamiri zako kwamba uko katika kundi hili? Bwana kubariki, Bwana kusaidie ili uweze kujitambua na usizubalishe na ulimwengu, bali uyasahihishe mambo ya roho yako. Tujitakase, tujiandae, mwana wa Adamu yuwaja. Maranatha. Bwana, katika jina la Yesu naweka neno hili mikononi mwako. Naomba Bwana utuonekanie, naomba Yesu utusaidie, naomba Baba utakase bibi harusi wako, maana yuko katika hali ya vita kali, yuko katika hali za kugombezwa na mwovu. Lakini tunaomba Bwana Mtakatifu umwandae bibi harusi ili wakati ujao kama mwivi utukutane tuko tayari. Bwana Yesu, tunaomba utuandae, ututayarishe ili tukaweze kunyakuliwa kwa unyakuo wa kwanza. Neno hili naliacha mikononi mwako. Wapendwa ambao watanifuata kwa mahubiri haya wapate kuokolewa kwa nguvu ya mkono wako Jehova usioshindwa. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru hivyo. Amen. Amen. Wapendwa, Bwana awe pamoja nasi sote. Bwana atubariki, Bwana tuokoe, Bwana atupiganie, na Bwana azidi kutuokoa na hivi vimbunga na hizi vita na haya majaribu ambayo tunayaona kwa ulimwengu ambayo yanawakabili wengi. Hivi vimbunga vya kudistrere watu, kuwazubalisha. Epuka distraction au distraction ya shetani. Epuka uzubazi, mwana wa Mungu. Wewe ambaye uko kwenye mstari wa kumngoja bwana harusi, usifuatane na uongo ambao umeelekea kwa ulimwengu. Hii ni silaha kubwa ambayo shetani yuko anatumia kwa ulimwengu wa sasa: uongo, majivuno, majigambo, kujiinua na kujikuza na kujipandisha. Alafu ameleta tena vifaa vingine kupitia simu, ambapo watu wanaingia kwenye mitandao hovyo ili kwamba waweze kuwazubalisha, parapanda ije kulia, wajikute wako kwenye uzubalishi wa mitandao. Jiweke tayari, Bwana yuwaja. Maranatha. Amen.